Swajma, mambo mzima sijui wewe.
Poa, mzima. Safi.
Eza kuadimika Swajma.
Nipo.
Ah, sasa mbona simu zangu pokee, message unijibu? Kwa nini unanifanyia hivyo?
SMS kwanza sina, na kunipigia muda mwingine simu iko ndani, mimi niko nje.
Sawa, so kwa jibu langu vipi hujanipa bado?
Naogopa.
Sasa unaogopa nije mpaka maswali tutafanya asili, hamna mwingine atakayejua.
Naogopa nyumbani mama akijua je.
Sasa nyumbani wewe utaenda kumwambia wewe kuna mtu nimwambie hivi na hivi kweli?
Atajua tu.
Hapana, usifanye hivyo.
Unajua mimi mwanzo kuna kaa nyumbani bado. Kwa hiyo ile.
Najua usinifanye hivi, mimi nakupenda kwa dhati. Tutafanya mahusiano siri, hamna mtu mwingine atakayejua. Wewe jaribu kunipa nafasi kidogo tu nikuoneshe ndani ya moyo wangu ninapokupenda.
Kweli utafanya asili.
Mimi nakuamini, yani mimi niamini 100% na hapa nitamani nikuoe kabisa. Nakupenda Swajma.
Ila mimi bana.
Ah, wewe usiogope, mimi nitafanya siri na hapa natamani nikuoe kabisa.
Kweli wewe unataka kunioa?
Wewe nataka nikuoe kabisa.
Kweli kabisa.
Kabisa kabisa.
Uko serious kabisa?
Nipo serious kwa sababu nakupenda kwa dhati.
Basi sawa, kama hivyo haina shida.
Umenikubalia? Asante, na kama utojali baadaye tukutane kwa sehemu pale nikupe zawadi yako.
Zawadi? Wapi?
Pale kwa Mangi pale.
Itakuwa kama saa ngapi?
Saa 1 au saa 2.
Sawa, nitaangalia.
Ah, sawa.
Haya.
Halo. Hatujambo za huko. Huko hatujambo, sijui nyie huko. Wazima kabisa, sijui Arusha wajambo. Safi, niambie. Mishe zinaenda tu.
Odi, odi, odi.
Karibu, subiri kidogo. Karibu ndugu yangu.
Udugu vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima, karibu kae.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Naona umetulia mwenyewe vipi? Shoga.
Niambie.
Wewe acha tu. Niko natoka zangu huko. Nakuja kwako. Njiani nikaona mzao.
Ulivyokutana naye nikwambiaje tena?
Sikutongoza.
Ukamtongoza?
Wewe acha tu. Wewe umwambiaje? Ila mwenzako naogopa.
Mwache mamako ni
Wewe unamjua bi mkubwa wako kwa mkali yule.
hata kama ni wambea, kwani mtaa huu watu wanadamu ambao tunatia.
Wewe kuna siku tu bi mkubwa atajua. Aya, watu wametukuta pale tumesimama, wakienda kumwambia na mtaa wetu kama unavyoujua.
Sasa unaogopa kitu gani?
Ila sasa basi yupo pale.
Yupo shoga yako mstaafu, mkubalie tu.
Sasa hivyo lakini nimekubalia ila sasa kuona hapo mwenyewe ndo siku hizi ndo unavong'aa, ndo anakutunza nini?
Ah, haina shida. Unajua tena. Hamna bwana hata wewe nikubalie tu, haina shida. Sio tena ogopa, sio ogopa nini? Nakwambia hivyo sasa tunaogopa mama itakupita.
Mbona ona shoga yangu siku hizi unavong'aa, unang'aa.
Sasa je?
Vitu vya pampampa hivyo. Na tena sio shida zako.
Na sasa mpa wewe.
Na mwenzangu mimi namuogopa mama. Nimemkubalia hivyo hivyo kishingo upande, ila namuogopa mama.
Usiogope bwana.
Sasa wewe haya. Tena ndani. Haya.
Karibu. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Karibu kae. Mbona kama unaogopa ogopa vipi? Ah, karibu. Karibu.
Asante.
Toka usiogope. Mbona unaogopa ogopa? Karibu. Karibu, usiogope. Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Yaani usiogope. Kama mwoga mwoga.
Hata sio sema ndo mazingira niliyokuta, najua kama kuna mkeo.
Sasa vipi sasa? Kwa sababu umefika afu ile unajua. Sasa
Sasa ufunguke tu.
Sasa ndio nimefunguka sasa mpaka nianze kutangaza sasa. Sielewi.
Kwa hilo nadhani itashindikana.
Kwa nini?
Siko vizuri.
Sasa upo vizuri viaje sasa na kati wewe unajiogopa sema, lakini mimi najua upo vizuri, sema unajiogopa. Upo sawa kiaje sasa?
Si unajua wanawake mambo yetu. Nimekuja tu kwa heshima zako, kuheshimu na upendo pia.
Au sio? Sasa kama umekuja kwa upendo, kuniheshimu, kwa nini usiniheshimu na hivi ninavyokuelekeza na kukwambia?
Ndio hivyo, amini kama nimeweza kuja hapa kwa ajili yako. Hata ili nikikwambia lazima utaniamini kwa sababu niko serious, nimekuja kupokea na wito, kuitikia wito. Na pia nimekuheshimu na kukujali pia. Ila ulivyoniita siko vizuri. Naomba nielewe siku nyingine.
Mimi napendaga, unajua mimi mwenzako mimi napendaga ni kwa mfano kikiwezekana leo kiwezekane basi leo leo. Yaani mambo ya siku zingine ni siku nyingine, mambo ya siku nyingine ya siku hiyo hiyo. Yaani wewe ni leo ni leo, si unajua? Hii usiniache ovyo ovyo.
Sawa, siwezi kusema eti hiyo ni sawa, lakini kwa leo siko vizuri. Amini.
Bora niambia lini sasa? Unanipangaje sasa?
Naona tuone, tuangalie kesho kutwa.
Kesho
Itakuwa sawa.
uhakika.
Kesho kutwa hakika.
Basi sawa fresh. Kama naweza nikakutoa labda.
Sawa. Hamna shida.
Njaa, sasa hivi nimeshiba. Sawa mdogo wangu.
Dogo, mbona kwa fujo?
Dokta, nisaidie na kuomba mdogo wangu anaumwa tumbo.
Imeanza lini?
Leo asubuhi tumeamka.
Hela iko?
Tima sina hela.
Sawa.
Ticha Mtiba.
Zela. Safi, vipi? Nimefurahi kukuona. Vipi dada yako nyumbani?
Hajambo.
Poa kabisa. Na vipi dada yako amepokea matokeo?
Nafurahi sana. Sasa tena yake nimejitahidi kweli.
Sasa mtoto iko wazi kwamba kuanzia sasa hivi tunategemea kufaulu.
Kweli.
Hilo nakuahidi. Najua darasani kidogo namna gani vipi, lakini wewe tegemea tu kupata 1 kuanzia sasa hivi. Na hata hivyo nilikuwa nina zawadi yako hapa. Mama yangu wewe. Nilikuwa nina zawadi yako.
Asante sana.
Kwa hiyo nategemea kuanzia sasa hivi utakuwa unapatikana muda wote nitakapokuhitaji. Najua nitakupata. Basi sawa. Nimefurahi kukutana na wewe. Una nyumbani? Basi mwai dada.
Haya.
Ah, bye.
Shoga yangu vipi tena, mbona hai hai?
Ndugu yangu kutoka kwa shemeji yako.
Wewe tena.
Mnakuchukua.
Shoga yangu, nikwambie kitu.
Niambie ndugu wangu.
Shoga yangu, jitahidi umalize hata shule, au wanaume wapo tu.
Mimi kabisa shule mimi sipendi. Mimi nipo shule kwa ajili ya
Hata kama shoga yangu, sasa hivi maisha magumu. Si unaniona hapa hivi mwenzio. Natamani nirudi shule leo kesho. Shule ndo muhimu. Si unajua sasa hivi dunia yetu ya sasa hivi bila elimu.
Nishakwambia shule sipendi.
Haya, kwa hiyo Mtiba mwenyewe unamwamini? Basi mimi naondoka.